Katika kuelekea kwenye maadhimisho ya siku ya uhuru wa Tanzania ambapo hufanyika Disemba 5 kila mwaka, wapanda milima zaidi ya 200 wameanza safari ya kupanda kuelekea katika kilele cha mlima Kilimanjaro katika geti la Marangu, ambapo inaelezwa kwamba wanapandisha bendera katika mlima wa Kilimanjaro.
Miongoni mwa changamoto hizi ni ukataji wa miti usiozingatia kanuni za uhifadhi, uingizaji wa mifugo katika maeneo ya hifadhi, shughuli za kilimo karibu na vyanzo vya maji, uwashaji holela wa moto. Kwa hiyo haya yote naomba nitumie nafasi hii kuwatangazia umma kwamba ni lazima tuepukane nayo, ikiwa ni pamoja na changamoto ya ujangili. Hifadhi hizi lazima tuzitunze. Ndio maana tunasema tumerithishwa, ndio tumerithishwa, tuwarithishe. Kwa miaka ya hivi karibuni tumeshuhudia mabadiliko ya tabia nchi, ikiwemo ukame uliokithiri baadhi ya maeneo, kukauka kwa baadhi ya mito na kupungua kwa mtiririko wa maji, migogoro ya matumizi ya maji, ongezeko la joto, mvua zisizotabirika na mafuriko. Nichukue nafasi hii kutoa rai kwa wananchi kufuata sheria na kujiepusha na uendeshaji wa shughuli za binadamu ndani ya maeneo yaliyohifadhiwa ili kuunga mkono jitihada za serikali za uhifadhi wa mlima huu kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Tumerithishwa. Na kutokana na changamoto hizi ndio maana sasa hivi tuna kamati ya mawaziri 8. Hii kamati ya mawaziri 8 tuko pamoja kwenda kuelimisha wananchi kwamba hifadhi hizi tunazilinda kisheria. Tunapoingiza mifugo katika misitu, vyanzo vya maji vinaharibika. Anayenufaika ni yule mwenye mfugo tena kwa wakati huo. Lakini kwa mujibu wa sensa tuko Watanzania milioni 60, wote tunahitaji maji, vyanzo vya maji vitunzwe, wote tunahitaji utalii, mbuga zetu 22 zitunzwe. Kwa hiyo lazima tukumbushane kwamba hapana kuingiza mifugo na kufanya shughuli zisizostahili katika maeneo.
Matukio kama haya kikweli kwa mwaka huu kikweli yamekuwa na hamasa, na kwa mujibu wa maelezo nimesikia kwamba Tanzania tumevunja rekodi kuwa ndo watalii wa ndani wengi kuliko wa nje. Kwa hiyo hii peke yake inatia hamasa sana kwa Tanzania, na lengo kubwa ni kuwafanya Watanzania iwe ndio desturi kutembelea au kupanda mlima Kilimanjaro. Hiyo ndio desturi. Maana Watanzania tunajijua tuna nidhamu ya uoga kidogo, mtu asema kwa sababu ni nyumbani nitafanya, lakini no, ni wajibu wetu kuweka alama, lakini pia hata unaweza ukazungumza na watoto wako baadaye, bwana mimi nilipanda mlima, kwa ni wajibu kuweka historia katika nchi. Kama wasanii wajibu wetu ni kuendelea kuhamasisha, na ndio maana tupo hapa leo. Na ukiangalia tu siko peke yangu, kuna Joe Master, kuna Brother Masudi, kuna nani mdogo wangu yule? Kuna Mzee Shayo. Kwa hiyo unakuja kugundua namna gani wasanii na watu pia wengi kwenye platform wametangaza utalii sana wa nyumbani na kuhamasisha kuambia kwamba Tanzania tufanye nini, tuje tupate utalii wa nyumbani. Kwa hiyo wajibu wetu sisi wasanii ni kuhakikisha tunahamasisha Watanzania wafanye utalii wa nyumbani.
Hii ni mara yangu ya pili kushiriki, lakini nishapandaga mara mbili nikaishia Mandara, nikapanda mara ya tatu nikaishia Uhuru Peak. So hii ni mara ya nne, naamini nitafika tena Uhuru Peak. Ni kuombeana. Faida zipo nyingi. Kwanza ni tuna promote utalii wa ndani, tunaendelea, unajua ukienda kule ni kama mazoezi. Unaona unavyopanda, unavyoshuka, unakuwa mwepesi, unakuwa mazoezi, lakini unaenda ku experience the nature, maajabu ambayo Mungu amefanya. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo mtu unaviona huko vinabadilisha mindset, unakuwa tofauti na sehemu ya watu wengi, congestion ya watu wengi, vurugu. Kwa hiyo it's a nice place to be kwa watu ambao wanataka kutulia. Yaani unaweza kufanya kama retreat. Japo ni ngumu lakini ni nzuri.
Kwa majina naitwa Kelvin Servas Shirima, mimi ni mgumu mpanda mlima. Mgeni tunampeleka taratibu ili afike, na inastahili pia uangalifu kwa mgeni, awe mbele muda wote, ikiwemo wewe ni mgumu ukae nyuma yake. Hii ndo karama yetu mjomba. Nabeba mzigo mpaka kilo 25 mimi kama mgumu.
Naitwa Hemedi Saidi Ngaina, naishi mkoa wa Kilimanjaro, nafanya kazi ya utalii kama tour guide au saa nyingine kama assistant guide. Huwaga tunapeleka wazungu kwa mwendo wa pole pole, kwa sababu slogan yetu ni pole pole.
Kwa hiyo ili ufike mlima Kilimanjaro lazima ufuate slogan ya pole pole, na pia huo unakunywa maji kwa wingi sana, na kama unawezekana kula chakula ili upate nguvu, unakula chakula. Na pia kuna wagumu wapagazi. Wapagazi kazi yao ni kubeba mzigo ili kufikisha kempu kwa kila kempu, na wapishi kuhakikisha chakula kisafi na kizuri.